Kama vile baada kama vile kawaida, karibu tena katika makala mengine hapa M24 TV. Nakumbuka kwamba M24 TV inawaletea taarifa za burudani, taarifa za siasa, taarifa za social news, that is news zozote ambazo utakuwa unazitaka na kuzihitaji kwenye viganja vyako vya mkono masaa 24. Tunashukuru sana uwepo wenyu kwenye hii channel, na kama ni mara ya kwanza kufika kwenye hii channel, tunakuomba uweze subscribe, uweze kulike na uweze kubonyeza kile kitufe cha notification bell ndio kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zozote za burudani, siasa, spoti tutakapokuwa tunaziweka mtandaoni. Jana mwigizaji ama yule mchekeshaji, content creator Zakayo Comedy aliweza kuachiliwa huru kwa bondi ya shilingi 50,000, takriban 50,000, na akaweza kuachiliwa, ila kesi ikiendelea. Na mnukuu baada ya kuachiliwa: "Hello my good people, finally God did it. I'm out now, Chief Mosiria, Principal, for those who prayed for me, wenye walichanga na pia true friends, asante, never should you lack. But this lead me to know my true friends. Wenye walikuwa wanataka turudi zero, there we are from scratch now. We rise again. Learn to help someone akiwa hai. Lot has been said, ni sawa. Mara huu Zakayo ni mwizi, hamwezi elewa mambo. But hii imefanya nikajua true friends to all content creators who came through. Asante sana. Never should you lack. But what I can say, thanks a lot people. Being humble. Gont." Lakini hakumalizia pale. Ni swala ambalo limetokea na limemfunza mengi. Moja, limemfunza kujua marafiki wake wa kweli. Nikitizama tangia aweze kushikwa, ni wachache zaidi ya marafiki zake ambao wameweza hata kumpost, kumtembelea pale. Let me just be honest. Nilikuwa naonanga akifanya content sana na mwigizaji mwenzake Culture, wakifanya pia na Mojeje. Wasanii wengi si haba. Na kwa wakati mmoja Culture pia alikuwa linked na hiyo scandal, wakisema kwamba pia alitumiwa hela. Licha ya kukuwa linked na such claims, Culture hata kuwa mtembelea, nasikia hata hajamposti, hata kumtakia mema. Hii inakufunza kujua marafiki zako. Na all we can say is Zakayo Comedy, maisha ni panda shuka. Nikifika kwako man, jua unaishi na watu. Sababu ukiwa na shida leo, wale watu ambao ulikuwa ukitreat vizuri ndio watakufika karibu. Na learn to appreciate man. Maisha yanamfanya mtu akawa na mengi ya kulearn. Kwa hivyo mimi sina mengi, wanasemanga being humble won't cost you anything. Zakayo Comedy, it's now time to learn to be humble. Ndiposa uweze kujua jinsi watu ama unaishi na watu. All in all, what I can say, make justice, justice prevail. Kutoka M24 TV, langu jina Moenga Gideon.